Zamani iliitwa Mzizima, ikimaanisha mji wenye neema, Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM tupo jijini hapa katika maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Sabasaba yenye kauli mbiu ya Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Ungana nami uweze kuona mengi mazuri ambayo UDOM imekuandalia katika maonyesho haya.
Tumekuja na programu ambazo zinafundishwa kuanzia ngazi ya stashahada mpaka shahada za uzamili, kwa maana ya diploma mpaka ngazi ya PhD. Lakini mbali na kuonyesha programu ambazo tunafundisha, Chuo Kikuu cha Dodoma katika maonyesho haya ya kimataifa ya Sabasaba tumekuja pia na tafiti mbalimbali, hasa zile ambazo zinahusiana na masuala ya biashara, ukiwa ni mlengo wa maonyesho haya. Kupitia maonyesho haya mtaweza kujua Chuo Kikuu cha Dodoma kinafanya nini kupitia wanataaluma wake kwenye upande wa tafiti ambazo zitasaidia kukuza, kuongeza na kufikia malengo ya taifa katika ukuzaji wa biashara na uwekezaji hapa nchini Tanzania. Si hilo tu, chuo chetu kinalenga kufikia malengo makubwa kwamba Watanzania waweze kujiajiri, wakitoka shuleni waweze kuwa na ajira. Ukifika kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma utakutana na bidhaa na bunifu mbalimbali za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambao kweli wameazimia kuingia kwenye soko kwa kujiajiri, na hivyo uweze kuona manufaa ya kuwa na Chuo Kikuu cha Dodoma, na wewe uweze kujifunza kitu, lakini uweze kutumia wataalamu hawa ili na wewe uweze ukatengeneza jambo ambalo litatutoa kwenye umaskini na kufikia malengo makubwa ya taifa letu. Banda letu tuna mambo mengi, ni banda pekee ambalo litakupa utaalamu wa afya, ule nini, kwa wakati gani, kwa manufaa gani na kwa nini, ili kuweza kutoa kile kitanzi kwamba Tanzania tunaweza tukawa salama na afya bora kwa kutumia chakula tu. Hayo ndio majibu unayoyapata kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma. Nikukaribishe sana, tembelea maonyesho haya ya 48 ya kimataifa ya Sabasaba na usiache kupita kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma.
Karibu banda la Chuo Kikuu cha Dodoma tukuhudumie. Tupo mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 2024. Naitwa Rukaiya Faraji.